Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko ndani ya kitabu Talaq, mlango unaozungumzia masala ya talaka. Katika darsa yetu ya jana tulizungumza mlango wa talaka rajia ama talaka rejea. Tukaeleza kwamba rajia maana yake ni kumregesha mwanamke katika nikah baada ya kuwa ameachwa talaka ambayo kwamba si talaka tatu ama talaka yote ambayo kwamba ni talaka bain. Talaka bain ni ile talaka ambayo kwamba hakuna kurudi baada ya hapo, kama talaka tatu na kama khul'u na kama faskhi. Hizo ukiachwa ndio hakuna tena kurejea. Lakini mwanamke anapoachwa talaka moja anaweza kurejelewa, anapoachwa talaka mbili anaweza kurejelewa, wa hakadha. Ndio tukasema kwamba rajia ni kumregesha mwanamke katika nikah ambayo ameachwa talaka ambayo kwamba si talaka bain. Naam. Tukataja katika darsa ya jana nguzo za rajia. Tukasema nguzo za rajia ni tatu ili rajia iweze kupatikaniwa, na rajia maana yake ni kule kuregea. Ili iweze kupatikaniwa mke na mume kuregeleana katika eda au katika talaka ambayo kwamba yaweza kurudiana, lazima kupatikaniwe nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni mume awepo, nguzo ya pili ni mke awepo, nguzo ya tatu ni lile tamshi. Kule kutamka ni nguzo pia katika nguzo za kuregea. Tukataja masala hapa jana kwamba je, asipotamka ama asiposema, lakini kwa bahati amekutana na mke wake, wameweza kufanya jambo lolote ambalo kwamba linaweza kufanywa na mke na mume. Mathalan, wakakutana, wakatamaniana, wakaingiliana. Au mathalan hata ikiwa mwanamke hajui, lakini kwa bahati mwanamke au mwanamume ameweza kupata faragha hali ya kuwa mwanamke hajui na akaweza kumwingilia, au hata asimuingilie, pengine wakafanya muqaddimat, mambo ambayo yanafanywa kabla ya kuingiliana, yani mambo wanayofanya mwanamke na mwanamume kabla ya kuingiliana, kama starehe za mwanzo mwanzo kabla ya kufanya tendo la ndoa. Je, hayo yote yakifanyika inakuwa hii ni kuregea au hii inaitwa ni rajia? Tunasema kwamba ni kwamba mwanamke ukimwingilia na yeye bado yuko katika eda, na eda yenyewe ni rajia, ukimwingilia tayari ushamregelea, hata kama hukumwambia, hata kama yeye hajui. Mwisho wa jambo, hata kama hukutia nia ya kumregelea. Pamoja na kuwa kuna khilafu kwa baadhi ya wanazuoni, ni kwamba ukimwingilia mwanamke uliomwacha ni lazima utie nia kwamba mimi namwingilia, nia yangu ni kufanya nini? Ni kumrudia. Taib, wewe umekutana na huyu mwanamke hukumwingilia, lakini mumefanya muqaddimat, muqaddimatul jimaa, ama kwa lugha ya kisasa mmefanya romance mathalan. Je, hii nayo nasemekana pia hiyo inahesabiwa Ni kuregelea. Kwa hiyo jambo lolote ambalo kwamba utalifanya la kuonesha kwamba hili si halali mwanamume wa kando kumfanyia mwanamke, wewe kama mume ambaye mwanamke huyu ana eda yako rajiia, ukilifanya wahesabiwa kwamba umefanya nini? Umerudi, walau bila nia, hata kama hukutia nia. Umemwingilia, umemgusagusa, au mathalan umemwangalia katika sehemu zake kwa namna yoyote, utakapofanya jambo kama hili, wewe utahesabiwa kwamba umefanya nini? Umemregelea. Yani hii yote ni kwamba sheria ya Kiislamu yachunga ndoa na yapigania yamil zaidi yalalia katika kwamba kwa namna yote tukipata chansi ya kuwa nyinyi murudi, basi sisi tutaitumia chansi hiyo muweze kufanya nini? Kurudiana. Ndio ikaweka mambo kama haya, manake mwanamke unapomwacha katika talaka rajiia, tukawekewa kwamba huyu bado yuko katika ahkam zaujia, kama kwamba bado yeye ni mke wako. Kwa hiyo pia waweza kufanya naye tendo la ndoa, lakini ukifanya tendo la ndoa ni kwamba wewe usharudi. Kwa maana hiyo hufai tena baada ya hapo kukaa kando ama kumwambia mimi nimekuacha. Yamaanisha kwamba ukimwambia nimekuacha, hiyo ni talaka nyingine imefanya nini? Imeshuka. Kama zilikuwa za mwanzo ni mbili, kisha umemwingilia, kisha ukamwambia nimekuacha, talaka imetoka ya ngapi? Ya tatu. Kwa sababu kumwingilia baada ya talaka rajiia hiyo ni kumregelea. Hakadha. Kwa hiyo hizo zote zasimama mahali pa sigha. Nguzo katika nguzo za rajiia ni lile tamshi. Kwa hiyo tamshi si lazima tamshi peke yake, maanake weza kumregelea mwanamke baada ya kuwa mmeachana, mkakaa mkakaa, sasa wewe umeenda zako safari, wakati kichaa kilipokuwa juu kichwani, ukawa umekata shauri wa mimi huyu simtaki tena, ukafungasha virago vyako, ukapanda gari au ukapanda ndege, ukaelekea zako. Ukifika kule tu wewe ule mji ulioshuka waona ni giza tu, utambui kitu. Mbona kumekuwa hivi? Mbona sitambui? Wasikia moyo wa waka moto. Boss kunani? Mimi namtamani mke wangu. Wapiga simu pale pale. Aye, fulana binti fulani, mimi nimekuregelea. Mwanamke asema mimi sitaki. Amwambia hata kama hutaki, sheria iko mkononi kwangu, madamu uko katika eda ya talaka yangu ambayo kama ni rajiia, neno ni langu mimi kama mume, kwa hiyo mimi nishakuregelea. Wakata simu, wacha yeye akutumia message 20, mimi sikutaki tena, mimi hujaniregelea, mimi ukija sikupokei. Lakini kurudiwa ashafanya nini? Asharudiwa, na hana kauli yake, kama tulivyosema jana. Kauli ya kurudia katika rajiia maadamu eda haijaisha ni ya mume, lakini kauli ya kurudia kama eda imeisha ni ya nani? Ni ya mke, maadamu eda imeisha. Wa hakadha. Kwa hiyo hiyo ni tamshi, na inapokuwa huwezi kufanya tamshi ama umepitikiwa na mambo fulani ambayo kwamba hukutarajia wewe kumregelea, lakini wenyewe wamekuja kichwani, umepambana na mwanamke, umemwanzia pale pale, na mwanamke naye kwa kuwa ni muda mrefu hamjakutana na yeye akafanya nini? Akakupokea. He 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 he, kazi imefanya nini? Imekamilika. Hapo kuregeleana kumefanya nini? Napo kumekamilika vile vile. Kwa hiyo katika nguzo za rajiia ni mume na mke na tamshi. Tamshi na kila ambalo kwamba litasimama mahali ya kuonesha kwamba wewe umemregelea mwanamke huyu, kama tulivyotaja, kumwingilia au kucheza naye kwa namna yote au kumwangalia sehemu zake za siri kwa namna yote, hii itahesabiwa kuwa wewe umemregelea. Naam. Shurutul murtaji azawj, sharti za mume ambaye kwamba aweza kuregelea ni sihatu nikahihi binafsihi, ni awe yeye mwenyewe nikaha yake aweza kuisimamia, aweza kuoa yeye mwenyewe. Tukisema hivi, juzi tulitaja wale watu ambao kwamba talaka zao haziswihi, tukataja watu wanne, tukasema mtoto mdogo talaka yake haiswihi, tukasema mwendawazimu talaka yake haiswihi, tukasema na mtu aliyelala talaka yake haiswihi. Wanne alikuwa ni mtu aliyolazimishwa. Sasa huyu mume ambaye kwamba aweza kumrudia mwanamke ambaye kwamba yuko katika eda rajiia, ni yeye mwenyewe awe nikaha yake yaswihi kwa yeye mwenyewe. Hawa watu wanne ambao kwamba tumewataja, wacha mtu alilazimishwa, lakini hawa watatu Mtoto mdogo na mwendawazimu na mtu aliolala pia, aliolala tumwache. Mtoto mdogo na mwendawazimu ndoa zao haziwezi kusimamiwa na wao wenyewe. Hawa ndoa zao zitasimamiwa na mawalii wao, auliyaul umur, ndio wanaweza kufanya nini? Kuwaolea, kama ni baba, kama ni ndugu yoyote ambaye kwamba yuko katika martaba ya walii wake, basi atafanya nini? Atamsimamia, ama yule ambaye kwamba atachaguliwa kumsimamia katika ndoa yake. Kwa hiyo hawa mtoto mdogo ama mwendawazimu, hawa hawawezi kufanya nini? Kumregelea mwanamke. Kwa mfano, huyu mwendawazimu alikuwa ni mtu ameoa, ama pia mtoto mdogo walikuwa wameolelewa na mawakala wao, kisha baada ya muda wakaonekaniwa hawa hakuna maslahi kwao kuwa wanawake, hawana haja ya kuwa wanawake hawa. Wale wale waliowaolea wakaenda wakafanya nini? Wakawatolea talaka. Ndoa iliswihi na talaka imefanya nini? Imeswihi. Sasa walipoenda kuwaachia, waliwaachia talaka moja ama mbili kwa ufupi katika talaka rajiia. Sasa baadaye huyu mwendazimu aje afahamu kwamba mimi mke wangu ameachwa, aseme mimi haiwezekani, naenda kufanya nini? Naenda kurudi, mimi naenda kurudi. Ama mtoto mdogo ambaye kwamba ana miaka 6 miaka 5 aseme huyu baba naye mbona anionea, mimi nitaka nikikua niwe na nani? Na mke wangu kabisa, na yeye nasikia ashamwacha, wacha nirudi, naenda nikafanya nini? Naenda nikamrudie mke wangu, niwe nimefanya rajia. Hawa hawawezi kurudi maadamu nikaha zao haziswihi kwa wao wenyewe. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo sharti ya mume ni yule ambaye kwamba tasihu au yasihu nikahuhu binafsihi, nikaha yake yeye mwenyewe kwa nafsi yake inasihi. Athani an yakuna balighan aqilan, ya pili ni mtu awe ni baligh aqil, kama mfano tuliotoa. Baligh imetolewa mtoto mdogo ambaye kwamba si baligh, hawezi kuregea, na aqil ametolewa mwendazimu ambao kwamba ni wawili hao tumewapigia mfano, hawezi kuregelea. Naam. Shurutul mahal, sharti ya mahala unaporegelea. Jana tulisema mahali ni nani? Ni mke. Kwa hiyo shuruti za mke ni kaunuha zauja, huyu unamregelea lazima awe ni nani? Awe ni mke. Huwezi ukaenda tu barabarani na kutokuelewa kwako ukaenda ukaambia mwanamke mimi nimekuacha. Mwanamke tu barabarani, si mke wako wala chochote, mimi nimekuacha. Kwa nini? Mimi nishakuregelea. Yani kumbe wataka kutumia chansi uweze kumregelea, kumbe mtu hata si mke wako. Huwezi kumregelea mwanamke ambaye kwamba si mke wako. Kwa hiyo hakuna wazimu wa kwenda barabarani kumwambia mwanamke nimekuacha, ili uweze kujua kwamba regelea hufanywa baada ya kuacha. Kwa hiyo wacha mwache huyu ili niweze kumregelea. Hiyo ni kama kwamba wewe ni mwendawazimu, huna akili. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba aweza kumregelea ni yule mwanamke ambaye kwamba amemwacha talaka rajia. Naam. Athani kaunuha muayyana, sharti ya pili ni huyu mwanamke unayemregelea ni awe maalum, umuainishe kwamba namregelea mwanamke fulani. Mathalan, wewe una wake wawili ama watatu ama wanne, lakini zilipokupanda ukaona maisha ya ndoa mimi haya siyawezi tena, ukaambia wake zangu wanne nyote nimewafanya nini? Nimewataliki. Ukifika nyumbani giza limeanza, ona huo ni kitu. Sasa asema mimi mke wangu nishamregelea, waambia watu mimi mke wangu nishamregelea. Haya, mke wako ushamregelea, wewe uliacha wake wanne, hasa mke wako ni gani uliomregelea? Hapo hakuna regea ambayo kwamba imepatikaniwa, haijaswihi. Kwa nini? Kwa sababu hujaainisha, hujataja yule ambaye kwamba umemregelea. Kwa mfano, wewe mke wako ni mmoja peke yake, kisha ukamwacha, sema mimi mke wangu nimemregelea, hiyo imefanya nini? Imeswihi, kwa sababu huna mwingine, mke wako ni mmoja. Umefahamu? Ukisema mimi mke wangu nishamregelea na mke wako ni mmoja, kauli yako haina mahali ingine ambayo kwamba yatarajiwa kwenda isipokuwa mahali mmoja. Lakini ikiwa una wake wawili, watatu, wanne na wote umewaacha, sasa wasema mimi mke wangu nimemregelea, mke wako ni upi? Huyu ni mke wako na huyu ni mke wako na huyu ni mke wako na huyu ni mke wako. Wewe wasema mke wangu nimemregelea, regea yako haijafanya nini? Haijaswihi, kwa sababu hujaainisha mpaka useme mke wangu Fatima nimefanya nini? Nimemregelea. Mke wangu Halima nimefanya nini? Nimemregelea. Mtaje haswa kwa jina lake, awe ni muayyana. Na kama wote wake zako majina yao ni Halima, sema Halima binti Muhammad nimefanya nini? Nimemregelea. Wale wengine na wende. Na ikiwa wote ni Halima binti Muhammad, sema Halima binti Muhammad bin Ali nimemregelea.
Mpaka uainishe ajulikaniwe, kwa sababu sheria inachunga nini? Matamshi. Huwezi kusema mimi mke wangu Halima nimemregelea, na wewe wakusudia Halima fulani, na wote wanne ni Halima. Umekwenda zako, ukija sema Halima yule si mzuri, mimi afadhali hii kauli niliyotumia niende kwa Halima mwingine. Sasa wewe ndio utaleta matatizo katika ulimwengu. Ndio sheria ikasema kwamba lazima huyu mwanamke anayeregelewa awe ni muayyana, amekusudiwa na amepointiwa. Umefahamiana? Naam. Athalithu kaunuha mawtu'a falmutallaqatu qabla ad-dukhuli la budda laha min aqdin wa mahrin jadid. Huyu mwanamke ambaye kwamba umemwacha talaka rajia ni lazima awe ni mwanamke ambaye tayari ushamuingilia. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke ambaye kwamba umemuoa na akdi ikapita kisha ukamwacha kabla ya kumwingilia, huyo talaka yako na yake zimekatika, zimeisha. Tumefahamiana? Huyo hana idda. Yeye kwanza hana eda, wacha kuwa na eda rajia, eda hana. Katika wanawake ambao kwamba hawana eda ni mwanamke ambaye umemuoa ukamuacha kabla ya kumwingilia. Mwanamke ambaye umemuoa kabla ya kumwingilia, ukimwacha huyo hana eda. Sasa wewe umemuoa mwanamke, umekaa siku zako mbili tatu, ukasema huyo naona hata haina haja mimi kuishi na yeye, afadhali niangalie maisha mengine. Ukamtumia salamu zake za talaka kwa wazazi wake, huyo ashafanya nini? Ashaachika. Kisha kesho kutwa wapige simu nyumbani, mke wangu nishamregelea. Anambia wewe nzuzu ama hukuelewa wewe? Umesoma wapi wewe mpaka useme umemregelea mwanamke ambaye kwamba hata kumgusa hujamgusa? Waambiwa kama wamtaka tena, simama kwa akdi mpya tena kwa mahari mapya. Tuko pamoja? Umemoa mwanamke kabla ya kumwingilia umemwacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa wa ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Na mkiwaacha wanawake min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawaingilia, wa qad faradtum lahunna farida, hali ya kuwa mumewekea kiwango fulani cha nini, cha mahari, fanisfu ma faradtum, utamwachia mwanamke nusu ya mahari ambayo kwamba umemwekea, illa an ya'fun, isipokuwa kama upande wa mke watamsamehe mume au upande wa mume watamsamehe mke. Tuko pamoja eh? Naam. Illa an ya'funa, upande wa mke, au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah, au wasamehe upande wa mume. Kwa hiyo ashahidi ni kwamba mwanamke ambaye kwamba waweza kumregelea ni yule ambaye kwamba umemwingilia. Umeoa mwanamke ukamwingilia ukamwacha, huyo ndiye anaambiwa ana eda rajia. Lakini mwanamke ambaye umemuoa hukumuingilia, ukimwacha huwezi kumrudia kwa rajia, lazima uanze tena akdi mpya na utoe mahari mara ya pili mapya. Shahidi hizo ndizo sharti za mwanamke ambaye kwamba wafaa kumregelea. Kuna sharti zingine hizi hapa ambazo kwamba ziko chini na wakati ndio huo, itabidi inshallah tuendeleze katika darsa inayokuja ili tuweze kufahamu kiukamilifu yale maisha tunaoishi, tujue wakati tunapoashiriana na wanawake tuashiriana nao namna gani, kwa sababu matatizo yanayopatikaniwa katika majumba leo ni mengi sana. Ni wengi wanaoishi kama mke na mume na hali halisi kumbe wao si mke na mume. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.